Matumaini yangu mzima mwenye afya tele, mfuatiliaji wa Baharia TV, ni kuambie tu kwamba kuna stori zingine ambazo tumekuandalia hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha na kupatia zile stori ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo, ambayo ni siku tulivu kabisa kwa upande wako. Mvutano wa kisheria unaendelea kuibuka katika shauri lililofunguliwa na wakili Stephen Kitale katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza baada ya mjibu maombi wanne mwanasheria mkuu wa serikali AG kuwasilisha pingamizi likiwa na hoja mbili. Wajibu maombi katika shauri hilo namba 17558 mkwaju 2024 lililoitwa mahakamani Jumanne Julai 30, 2024 kwa ajili ya kusikilizwa ni Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, mkurugenzi mtendaji wa TLS, Baraza la Uongozi la TLS na AG. Katika shauri hilo, Kitale anahoji uamuzi wa kupandishwa ada za wanachama wa TLS unaohudhuria mkutano mkuu wa mwaka AGM kutoka shilingi 118,000 hadi shilingi 200,000. Andai anapoomba mustakabali wa vikao unaopitishwa la hilo limekuwa likipigwa danadana, jambo linalokwamisha asitekelezee wajibu wake kwa wanachama. Pia ameiomba mahakama kutoa amri kwa mkurugenzi mtendaji wa TLS na baraza la uongozi la TLS kutoka mitasari ya vikao inayoipitisha kamati ya uchaguzi ya TLS na kamati ya rufaa ya uchaguzi, akidai kuwa ukiukwaji wa sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi huo. Shauri hilo lilipoitwa mara ya kwanza Julai 26, 2024, mahakama iliwataka wajibu maombi kuwasilisha viapo kinzani na majibu ya hoja za mjibu maombi, agizo ambalo amelitimiza. Baada ya hapo, AG aliwasilisha pingamizi kabla ya shauri la msingi kuanza kusikilizwa. Wakili mwandamizi wa serikali Lameck Merumba ameieleza mahakama kuwa ombi hilo ni batili kisheria kwa kuwa amekiuka kanuni ya ameambatanisha na kiapo chenye dosari. Mahitaji ya sheria hayakuzingatia kwa sababu kiapo kinachoambatanishwa na maombi hayo hakioani na kiapo cha awali kinachoambatanishwa na shauri la kuomba shauri hilo lifunguliwe. Pia vifungu vya kuambatanisha vinavyoeleza katika kiapo cha mleta maombi vimekosewa kutokana na aya iliyopo katika kiapo hicho kutothibitishwa na mambo ya kisheria kuzungumzwa ndani ya viapo, hivyo tunaiomba mahakama kutupilia mbali maombi hayo. Ameidai Merumba ameshirikishwa na wakili wa serikali Merishan Daniel kutoka kesi hiyo. Jopo la mawakili wa mleta maombi akiongozwa na Godfrey Basasingohe, Godfrey Goyai, Angel James na Eric Muta limepanga hoja hizo za pingamizi za AG. Kwa mujibu wa mawakili hao, aya zilizotajwa kwa mujibu wa maombi kuwa zinahitaji uthibitisho hazibebi maudhui ya kisheria. Kuhusu kiapo cha mleta maombi kubeba hoja za kisheria, wakili Muta ameieleza mahakama kuwa sio kweli, badala yake zimetolewa kwenye kiapo cha mleta maombi inayowasilisha mahakamani wakati wa ufunguzi wa shauri hilo. Zile aya ndogo ambazo mjibu maombi wa 4 AG anadai zinahitaji uthibitisho zimetumika kuorodhesha vipengele tu. Maudhui ya na baki pale pale. Hoja ya kiapo kubeba hoja za kisheria sio kweli, kwa sababu mambo yanayosemwa ni hoja zinazochotwa kwenye vielelezo vilivyoambatanishwa kwenye kiapo cha mteja wetu. Baada ya mvutano huo, Jaji Wilbert Chuma aliahirisha shauri hilo hadi Agosti 9, 2024 atakapotoa uamuzi wa pingamizi hilo. Uamuzi wa endapo tutaendelea na kusikilizwaji wa shauri la msingi utafahamika baada ya kutoa uamuzi mdogo kuhusu pingamizi lililowasilishwa na mjibu maombi wa 4 katika shauri hilo. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.